Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wasalimu kwa jina safi na kula Yesu Kristo, wapendwa katika Kristo. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa fursa hii. Hakika haikuwa rahisi, lakini amenipigania. Nimemuona nikiwa katika jangwani akinitetea, nimeona mkono wake ukinipigania. So ningependa kusema hiki, yeyote unayekuja katika hii channel, karibu sana. Hapa utapata ufahamu, utapata maarifa na utapata hekima kutoka kwa Mungu mkuu. Kuhusu ulimwengu wa roho. Utapata ufahamu wa rohoni, utapata hekima ya rohoni na maarifa. Mungu pekee ndiye mwenye hekima na maarifa na ufahamu. Anapofanya makao ndani yetu, anatupa vitu hivyo ili twende navyo katika safari zetu za wokovu. Bila hivyo, wapendwa, hatutaweza, maana kuna strategies ama tactics nyingi ambazo adui anatumia kutuangusha. So unapokuwa na hivi vitu vitatu kutoka kwa Roho Mtakatifu, hakika shetani atapata nafasi ya kukuangusha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunapokuwa na maarifa, ufahamu na hekima kutoka kwa Mungu mkuu, hakika hatutapotezwa, hakika hatutaenda mautini, bali tutaurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Deuteronomy inasema, tazama nimeweka kifo na uzima, chagua. Unaona? So chagua uzima, uishi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mithali kuanzia sura ya pili ukiteremka hivyo utaona ufahamu, maarifa na hekima vinatoka kwa Mungu mkuu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninamwalika Roho Mtakatifu akatawale, akanitumie kama chombo kwa utukufu wake. Wacha masomo haya au maarifa unayoenda kupokea kutoka kwa somo hili yakakubadilishe, yakakusimamishe na yakakusaidie kuishi maisha ya wokovu kikamilifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana neno linasema imani bila matendo imekufa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lazima tuambatanishe na matendo ndipo tuone kuwa tunafurahisha Mungu. Bila imani hatuwezi mfurahisha Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitaendelea. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana, ninakukaribisha. Usisahau kulike, kusubscribe wala kucomment. You can ask, not just commenting anything. Juzi nimezozana na watu hapa, but nashukuru Mungu maana amenisamehe. Niliomba msamaha, nilinyenyekea. Nikaomba msamaha kwa sababu kupayuka ama ku exchange words, kutusiana sio mambo ya Mungu, matusi sio mambo ya Mungu. So dadangu ama kakangu, kama uko na comment ambayo inamtukuza ama inamfurahisha Bwana, unaweza comment. Kama uko na swali unaweza uliza, maana ni kwa manufaa yako wala si yangu. Roho Mtakatifu atakujibu kadri atakavyoniongoza ndivyo nitakavyo kujibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usija na matusi ndugu yangu, brethren. Hapa tuko kujifundisha, hapa tuko kupata maarifa, ufahamu na hekima. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hapa hatuko kutusiana, narudia tena. Mimi ni chombo tu ambacho Roho Mtakatifu ananitumia. So unapokuja kuniattack mimi sijui ama sielewi uko na lengo gani, kwa maana mimi sinaga eti kutusiana ama kuangalia huyu ananifanya hivi. Mimi nitaendelea na kazi ambayo Mungu aliniitia. Wapendwa, tujikaze na mambo ambayo yanaleta umuhimu na faida katika maisha yetu. Tusiende motoni kwa sababu ya kubishana ama kutusiana. Hakikisha kitu kwanza ndipo ukuje urudishie mwenzako maneno. Wakati Roho Mtakatifu anapotuma mtu, mnaogopesha mtu, maana mtu haezi record, mtu haezi fundisha. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ataitwa nabii wa uongo. So hayo nimewasamee wote walioongea mabaya, wote walionileta juu, wote waliokosa hekima wakatumia tu maarifa yao, roho mchafu akamvaa akatumia maarifa yake kuniattack ama ya ibilisi, mimi nimewasamee. Maana Biblia inasema vita vyetu si vya damu na nyama. Tunapigana na wakuu wa anga, mapepo wabaya. We are fighting against principalities. Tunapigana na falme za gizani. So mostly ni kuvaa silaha kamili na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma neno Timotheo wa kwanza sura ya 4, nikianza mstari wa kwanza nitaenda hadi wa 5, nikiongozwa na Roho Mtakatifu. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri Zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Ehe, walio na imani wenye kuijua kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio nilikuwa nasema kama unataka kuelewa neno la Mungu ukiongozwa na Roho Mtakatifu, usijiongoze mwenyewe bado. Kama unataka kulielewa ukiongozwa na Roho Mtakatifu, soma vasi zenye ziko juu na ukuje za chini. Naendelea, usiende kwa verse moja, usikurupukie verse moja, utakosa maneno ya nani, ya hekima, utakosa maneno ya busara. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tutaendelea. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa, kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa, nataka unielewe. Nataka kuwafahamisha kitu ama kuwafafanulia kitu kuhusu vasi hii. Kuna vyakula ambavyo Mungu alituwekea. Ukisoma Mwanzo utavipata vyakula hivi. Ukikuja kwa Walawi 11 utavipata vyakula hivi. Hivyo ndivyo Mungu aliviumba mwanadamu avitumie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitaendelea kufundisha. Wajua wengi wanakuja tu, kutakuwa na manabii wa uongo, watawakataza kula. Ni vyakula gani hivi? Hata kuna vyakula ambavyo vinatoka kuzimu na waziwazi mnaona nembo za kuzimu pale. So mkiambiwa chakula hiki si kizuri ama chakula hiki kimebeba kilevi, kiko na some percentage of alcohol, mnapingana, mnasema Mungu ametakasa. Kama ametakasa vilevi, mbona anasema bali walevi watairithi mbingu? Si angesema walevi watairithi mbingu kama ametakasa vyakula vilivyo beba alcohol. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuna vitu vingi ambavyo yafaa tuelewe, tuwe na ufahamu huu. Hakuna mwenye atakufahamisha. Kuna watumishi wamekuwa katika huduma miaka nenda miaka rudi, lakini hawana ufahamu. Hawana ufahamu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hawana ufahamu wa rohoni. Na ukiongozwa na mtumishi kama huyo utakuwa kama kipofu, mtakuwa kama vipofu wawili. Na neno linasema vipofu wawili wakiongozana watatumbukia shimoni mwishowe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana hakuna aliye na hekima wala maarifa wala ufahamu. Bwana asifiwe. So ningali kwa Timotheo wa kwanza sura ya 4. Tilia mkazo hapo mahali pa walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Unajua kuna maarifa ambayo Mungu amewapa watumishi wake ama watakatifu ama Wakristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wale wenye kuijua ukweli ndio wanakuja wanawaambia kuna vyakula ambavyo Mungu alivitakasa. Alivyokataa, alivikataa, na ni hivyo hivyo. Mungu hajipingi kwa neno lake. Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So tutaendelea. Waraka wa Petro wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 9. Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mtoke gizani muingie katika nuru, kwa sababu analeta ya maarifa, kwa sababu Mungu anatufunulia mambo mengi yaliyokuwa sirini. Tunapata ufahamu wa rohoni, tunapata maarifa ya rohoni na tunapata hekima kutoka kwa nani? Kwa Mungu mkuu. Anataka tutoke gizani tuingie wapi? Nuruni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Kwanza tu kwa taifa, maana hatukujua ukweli. Na neno linaendelea kutuambia fahamu kweli na kweli itatuweka huru, itakuweka huru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tunaendelea. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bali sasa saa hizi tumepata rehema. Kwa damu ya mwana kondoo tumetakaswa, kwa damu ya mwana kondoo tunaendelea kumshinda ibilisi. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So Roho Mtakatifu amenifunulia kuhusu beverages. Beverages, let me just, yani ni vinywaji except water. Bwana Yesu Kristo asifiwe, ni vinywaji except water. Maana kuna zingine ziko na caffeine na kuna zingine ziko na percentage of alcohols. Some traces or some percentage of alcohol. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alcohol ni pombe. Ama lika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ama ethanol. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So waraka wa Petro wa kwanza sura ya 2 Kuanzia mstari wa 9, jinsi nilivyosema, imetuambia sisi tu uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Na Kumbukumbu la Torati linasema Mungu wetu ni mtakatifu, so tuwe watakatifu kama jinsi Mungu wetu alivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na mili yetu ni nani? Hekalu la Roho Mtakatifu. So tunapo najisi, usiseme nitakula chochote maana kimetakaswa. No. Pale nimewaambia kuna siri ambayo unasema, ambayo Roho Mtakatifu amefunua kwamba wenye imani wanaoijua kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanaoijua kweli, ndio maana narudia tena, wanakuja wakiwaambia hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. So usiseme tu nitavaa kitu chochote, nitakula kitu chochote maana Roho Mtakatifu. No. No mpendwa, enda pole pole. Njia nyembamba sio mchezo. Na ukifanya shingo lako kuwa ngumu ama ukifanya moyo wako kuwa mgumu utabaki. Usiwe na kiburi, kuwa wa kunyenyekea na kusikiza. Kuwa wa kunyenyekea na kufanya nini? Kusikiza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitawasomea neno kutoka kwa Yakobo ambayo ni James, Book of James, waraka wa Yakobo chapter 1 verse 19. Nitateremka tu hivyo kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia. Hehe, kuweni wepesi wa kusikia. Wepesi wa kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu anaambia makanisa, bali si mwepesi wa kusema. Msiwe wepesi wa kusema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sikizeni kwanza muelewe, wala kukasirika. Wengi ukasirika unapoleta mafundisho kama haya. Sasa kila mtu anakuinukia badala kusikiza na kupima. Maana neno bado katika Yohana wa kwanza kwa sura ya 4 ukiteremka hivyo, kuna mahali panasema tuzipime hizo roho. Uko huru kupima, mimi sikukatazi. Pima, uliza Mungu, huyu mtu anatoa kwako haya mafundisho ama ni akili zake wala za ibilisi? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Ukiwa na hasira, haki ya Mungu haiko hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Hili neno linaokoa roho zenu, maana vyakula hivyo ambavyo tunawaambia msile wala vinaleta roho chafu ndani yenu, vinazima Roho Mtakatifu. Vyakula hivyo vinazima Roho Mtakatifu. Pokeeni neno hili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Msituite nabii wa uongo. Kwa kipi? Kwa mfano mnatuita manabii wa uongo kwa kipi? Kwa mfano, na neno liko wazi. So unaona, bila maarifa wala ufahamu wala hekima, unaonekana kama mpumbavu ama zezeta. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Liwezalo kuziokoa roho zenu. Sasa hapa mtakuja kujua kwa nini Danieli alikuwa anabezi sana kwa kula mtama na vyakula ambavyo ni just organic. Hakuwa anakula vyakula vya mfalme. Sasa mstari wa 22, Yakobo 1:22, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikia. Sasa wale ambao ni wakusikiza tu neno, wanasikiza tu neno wala hawalitendi, hawafanyi jinsi neno hilo linavyotaka, yani kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kuna neno ambayo Mungu anawaletea, maarifa ambayo Mungu anawaletea, ufahamu ambao Mungu anawaletea, hekima. Watu hawa wanasikia tu bali kutenda watendi. Hadi mkijidanganya nafsi zenu. Mko kama Mafarisayo, walikuwa wanafundisha watu ama wanasikiza vitu lakini hawatendi hizo vitu. Wanaachana na mafundisho ya ukweli, wanashika false teachings or false doctrine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu aingiaye uso wake katika kioo. Ehe. Kama wewe ni msikiaji, yani kama tu mtu mwenye anajitazama kwa kioo. Ukishajitazama hivyo kwa kioo ukatoka, unasahau vile ulivyokuwa unaonekana ukishaenda. Ndivyo walivyo Wakristo wa sasa ama wateule wa Mungu. So wanaposikiza tu wanasahau, they forget about the word. Nasikiza tu, then mtu anaendelea kwa kutenda dhambi, anaendelea kwa kukaa katika kukunywa vitu ambavyo viko na drugs. Drugs like caffeine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kilevi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mihadarati. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So beverages ni anything that you drink except water. They are drinks. Beverages ni drink. Jinsi nilivyokuwa nimesema katika hapo awali.
hapo mwanzo. So vile nimeangalia hizi beverages, kuna under beverage ama hizi drinks, kuna tea ambayo ni chai, kuna coffee, kuna what? Soft drinks like sodas, sodas zote ziko hapo. Kuna milk, kuna chocolate, kuna energy drinks, kuna alcohol drinks, Kuna mawaini, kuna mabia, kuna nini zingine, ni nyingi, aina nyingi sana. So mimi si mwenyeji, sijuangi majina ya mapombe. Lakini kama unajua majina ya pombe, hizo hizo ndio alcohols zote. Watu wengi hapa mlikuwa katika mataifa, mlikuwa watu wa ulimwengu, mlikuwa watu wa dunia, mlikuwa mnaenda katika club ama pubs ama taverns, mlikuwa mnaona hizi vinywaji vya pombe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So soft drink, jinsi nilivyosema, kuna sodas, kuna mifano ya soft drinks, kuna soda zingine ambazo ziko na some percent of alcohol. Hata kama ni small percent of alcohol, ume take alcohol. Kwa Mungu hakunanga kosa ndogo wala kubwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So example of soda yenye iko na alcohol, hata kama ni smaller percentage of alcohol, yani asilimia ndogo ya pombe, ni kama Coke na Pepsi, na nyinyi wote mnajua soda hizi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hapa pia kuna lemon lime drinks under soft drinks, na hapa kuna zenye ziko na some amount of alcohol. They may have smaller amount of alcohol. Not all of them have that alcohol, but also they have harmful chemicals. Ziko na kemikali kali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hizi soda ambazo tunakunywa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So apart from hata kukuathiri maisha yako ya rohoni, kuzimisha Roho Mtakatifu ukitumia beverages ama vinywaji vilivyo na percentage of alcohol ama caffeine, vinaathiri afya yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe, maana they act as stimulants. Stimulant ni ile inakufanya ulali wala hauwezi choka. So siku yenye hizo vitu zinatoka kwa mwili ni kama unatumia mihadarati ama dawa za kulevya. Vinapotoka kwa mwili unasikia mwili wako unachoka, unalegea, unakuwa hauna nguvu, kama tu maisha ya rohoni. Unapotumia hivi vitu unasikia wale waliokula chakula cha mfalme, chakula cha kishetani yani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Walipata shida kama hizi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuna zile ambazo watu wameingia magano, wakubwa wao ama watumishi wa kampuni, wenye kampuni hizi wameingia magano mazito na kuzimu. Ndio maana hizo roho zitawavaa. Kama energy drinks, kuna monster of the devil ama demon lord. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So vitu kama hivyo msitumie energy drink. Energy drinks are stimulants. They have high percentage of alcohol, caffeine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Caffeine, jinsi nilivyosema, is a drug. So under lemon lime drink kuna Sprite, Sierra Mist, Mountain Dew na vitu hivi. Kuna kwa hizi drink za lemon lime kuna some which have percentages of alcohol. Hata kama ni smaller, jinsi ninavyorudia, umekunywa alcohol, umekunywa kitu ambacho ni harmful ama haramu. Your body is the temple of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuna coffee na kuna tea. Chai mnaijua, majani chai mnayajua, na kuna kahawa pia mnaijua. Vyakula vingi sasa hivi na drinks ama vinywaji vingi vimewekwa hivi caffeine. But jinsi tunavyoambiwa katika healthy ama tukienda katika mahospitali ama madaktari wanatuambia do not consume higher amount of alcohol. But wewe kama ni mnadhiri like Nazarite, malaika alipokuja alimwambia mamake Samson asitumie kilevi, divai wala kilevi chochote. So kuna wale ambao ni wateule, na jinsi tulivyosoma katika Petro wa kwanza sura yake ikiwa ya pili kwanza mstari wa 9, sisi ni milki, yani taifa teule, taifa takatifu. So haifai tukunywe au tukule vitu ambavyo si vya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitaendelea. Wewe kama Mkristo, wewe kama mnadhiri, as long as umeokoka, wewe ni taifa ama ukuhani huu katika ukuhani wa kifalme, ama wewe ni uzao mteule, wewe ni taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Ehe, wewe ushatoka katika ulimwengu, ushatoka katika dunia. Wapendwa, nyembamba sio rahisi, sio rahisi bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana nawaambia kuna watu na yani at least Ufahamu mdogo kuhusu ulimwengu, lakini maarifa haya hawana. So devil ama muovu atapata nafasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuweni makini sana. So hii tea kuanzia leo ninatumai mtakuwa mnaangalia product kama unataka kuinunua. Nilikuwa nimesema you read, soma pale wameandika nini, the ingredients ama viambata ambavyo vimetumika. Kama unaona kuna percentage of alcohol, wewe kama mnadhiri, ule mtu ambaye amekula kiapo na Mungu, kuna kiapo amewekewa, Mungu alimchagua, yani mtu huyu atakuwa ni mtu wangu wa kunitumikia, hakuna kula hiki wala kile. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na sisi kama taifa teule na ama taifa takatifu ama watu wa miliki ya Mungu, lazima pia tukue makini na vyakula. Sio tu kukula chakula chochote chochote, yani kiovyo ovyo. Kuna specific food wewe kama Mkristo ama mnadhiri wa Mungu yafaa ule. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Vinywaji vinavyoongeza nguvu. Roho Mtakatifu hututia nguvu. Jinsi Elijah katika jangwa alikimbililia jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Alipopata ujumbe kuwa Jezebel anataka kumuua, alikimbililia jangwani. Elijah hakubeba energy drink akaenda kunywa. Wana wa Israeli hatukuona Mungu eti amewapa energy drinks, amewapa sodas. Bwana Yesu Kristo asifiwe, amewapa vitu vyenye viko na alcohol. Wana wa Israeli hawakuwahi kula vitu hivyo. Vitu kama na hivyo hawakuwa navyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kuna vyakula ambavyo Mungu ametuumbia vya kututia nguvu kama tu natural food, vyakula vya kiasili. Ukikuja kusoma kuna categories nyingi ya vyakula ambavyo vinatutia nguvu. Tutumie hivyo vyakula, na pia Roho Mtakatifu hututia nguvu wakati tunapokuwa kwa mfungo. Wakati tunapokuwa tuna nafsi ama roho zetu zikue katika maisha ya rohoni ama maisha ya wokovu haya, Mungu hututia nguvu. So unapokuwa unatumia vilevi ama unatumia stimulants ama alcoholic product ama vinywaji ambavyo ni vya kukutia nguvu, unaambia Roho Mtakatifu kuwa sihitaji nguvu yako. Unaona, you are limiting the Holy Spirit. Unampimia, unamwekea Roho Mtakatifu mipaka katika maisha yako, both spiritually and physically. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuanzia leo mzingatie mambo haya, vinywaji ambavyo viko na caffeine na vinywaji ambavyo viko na alcohol. Wewe kama Mkristo, wewe kama mteule wa Mungu, uache kutumia vitu hivi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unapotaka kutembea na Mungu lazima utii sauti ya Mungu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa katika Kristo. Shalom.